Take me forward, yeah, for you.
Chumba cha upasuaji na taa za rangi zinazotofautiana na sauti nyororo na ya kuvutia ya Aicha Ndoye akiimba nyimbo ya Whitney Houston. Daktari wa upasuaji wa Bordeaux ambaye anawatuliza wagonjwa ambao anawafanyia upasuaji, anaishi maisha ya daktari na mwimbaji.
La première fois que j'ai chanté, j'étais encore interne, j'étais encore étudiante et j'ai chanté vraiment dans un moment de désespoir.
Mara ya kwanza nilipoanza kuimba, nilikuwa daktari mwanafunzi.
Je n'arrivais pas à endormir une patiente qui était totalement agitée, ne voulait pas se laisser, ne serait-ce que perfuser.
Nilikuwa bado nasoma na kwa kweli nilikuwa naimba nikiwa ninajisikia kama nimekata tamaa wakati mgonjwa anaposhindwa kupata usingizi kwa sababu ana wasiwasi na inakuwa vigumu kwake kuwa mtulivu.
Et donc en me lavant les mains, je me suis dit que j'allais peut-être essayer quelque chose. C'est la dernière, dernière option qu'on avait, donc c'était que je chante. Donc j'ai chanté pour la patiente, ce qui a un peu permis de capter son attention et donc de la perfuser en même temps et de l'endormir.
Nikafikiria wacha nijaribu kitu fulani. Kwa hivyo nikasema, njia nzuri ni mimi kuimba.
Et depuis, j'en ai fait un outil à part entière dans mon activité.
Ndoye mwenye umri wa miaka 34 ni daktari bingwa wa magonjwa ya wanawake ambaye amejihusisha zaidi katika masuala ya saratani. Alitoa albamu yake ya kwanza siku ya Ijumaa akiwa pamoja na wenzake wawili. Watatu hao Les Soinens walifikia nusu fainali ya Ufaransa ina kipaji, na ndoto ya kushinda onyesho hili itakuwa hapo Disemba 22.
C'est aussi extraordinaire parce que c'est normal.
Ni kawaida katika kazi yetu kwa kweli kufanya jambo zuri na kulifanya kwa njia ambayo ina maana muhimu. Kwangu mimi ni kupitia muziki, lakini kuna wengine ambao wanaifanya kwa kuwafanya watu wacheke au kwa kutumia hypnosis. Kwa hivyo kwa kweli sikuelewa kwa nini. Nadhani tulijikuta tumejikita kwenye kazi zetu ambazo mara nyingi tulisahau upande wa binadamu.
Vidéo-là, que ce que je fais puisse inspirer d'autres de mes collègues et que
Mahusiano maalum aliyonayo na wagonjwa wake kwa muda mrefu yamekuwa ni ndani ya hospitali tu, mpaka kanda ya video ilipopostiwa mwezi Januari kwenye mitandao ya kijamii na mkurugenzi mkuu wa GBNA Sante, ambayo ilijumuisha kliniki ya Bordeaux Nord ambako anafanya kazi.
il y a un but derrière. C'est pas juste chanter, c'est pas un concert. Pour moi, c'est thérapeutique.
Kuna lengo lake katika hili, siyo tu kuimba, siyo tu kuwafurahisha.
Et ça, ils le comprennent bien et ils sont maintenant tous très très contents de me voir chanter, de m'appeler pour que je chante pour les patients, les anesthésistes, ils sont ravis en fait de faire ce binôme-là.
Kwangu mimi ni tiba na wanaelewa hilo, na hivi sasa wanafurahia sana kuniona nikiimba, wananiita nikawaimbie wagonjwa, wale wanaowaekea nusu kaputi wanazifurahia.
Et en plus, les chirurgiens et les anesthésistes, bon, des fois, ils s'entendent pas bien, mais là, du coup, on s'entend bien pour travailler ensemble. Donc, franchement, c'est super, c'est une très très bonne ambiance.
Lucy Denod, muuguzi katika chumba cha upasuaji, anasema mtu ambaye analala akiwa mtulivu anaamka vizuri zaidi na mwili unahitaji dawa ya kuutuliza.
Détend, mais ça détend pas que les patients, en fait, ça détend
Inapumzisha na inatia faraja, lakini sio tu kwa wagonjwa, bali pia katika chumba cha upasuaji. Sio tu unasikia muziki, lakini pia sauti ya daktari wa upasuaji na wagonjwa wake, na ina nguvu sana, hata hutufanya kutokwa machozi nyakati fulani.
même parfois aux larmes, hein.
I don't really need to look very much further. I don't wanna have to
Khadija Riami, VOA, Washington.
take my arms if you